Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza kwenye Qur'an kuhusu miezi mitakatifu, alitaja kuwa miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna minne mitakatifu, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaja kutufafanulia na kutueleza ni ipi hiyo miezi mitakatifu. Akataja kwamba miezi mitatu iliyofuatana ni mfungo pili na mfungo tatu na mfungo nne. Kwa hivyo sisi tumeingiliwa na mwezi wa mfungo nne ambao ndio mwezi mtakatifu katika ile miezi minne, na siku ya 10 ndiyo siku bora katika mwezi wa Muharram. Na vile vile siku hii ina tarikh ambayo ukiitafuta utaipata kwenye mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile ni habari ipo katika vitabu vilivyovitangulia. Siku hii ni katika siku ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alimuokoa Nabii Allahi Musa kutokana na adui Firaun. Alimuokoa Musa na watu wake na akamwangamiza Firaun na kundi lake. Siku hii ya kihistoria ni siku walipokea Waarabu kutoka kwa Bani Israel, wakawa na wao wanafunga, na kama ilivyothubutu ni kwamba na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga vile vile siku hii kama anavyoeleza na Aisha, mpaka ilipofaradhiwa mwezi mtukufu Ramadhan. Basi hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawacha kufunga siku hii ya Muharram. Lakini katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, alikwenda kuwapata Mayahudi waliokule wanafunga siku hii, na akawapata watu wa Madina vile vile wanafunga. Akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu ya saumu hii, wakamweleza ya kwamba ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabii Allahi Musa na akamwangamiza Firaun. Musa alayhi salam akaifunga hii siku yeye shukran lillahi azza wa jal, kumshukuru Mwenyezi Mungu, na sisi twahuisha sunna hii na twafunga. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akasema kwamba sisi ni aula kwa Musa kuliko nyinyi. Akafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasema, lau Mwenyezi Mungu atanieka mwakani nitakuwa hai, basi nitafunga siku ya 9 na siku ya 10 ili kutofautiana na Mayahudi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kwenda mbele ya haki kabla ya ule mwaka kuja. Na Muislamu anatakiwa ahuishe ibada hii ya kufunga siku ya Ashura kama ilivyokuja katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi ya mtume inaeleza fadhila za kufunga Ashura. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abu Qatada, saumu yawmu Ashura, funga ya siku ya Ashura, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanatan madhiya. Asema Mtume anataraji kwamba siku saumu ya ibada hii au saumu ya siku ya Ashura, asema Mtume itafuta dhambi ya mwaka uliopita. Kwa hivyo sunna ya saumu hii ni bora zaidi mtu afunge kabla na afunge vile vile Ashura. Na wanazuoni wakatueleza sampuli 4 za kufunga saumu hii, na sampuli zote 4 ukaifanya moja hapo ni sawa. Ufunge siku ya 9 na siku ya 10, na hii ndiyo bora katika zote. Ufunge siku moja kabla ya Ashura, yani ufunge siku ya 9 na ufunge siku moja baada yake, ufunge siku ya 11. Bimaana ufunge siku ya 9 au ya 10, au ufunge siku ya 9 na ya 10 na ya 11. Hizo ni aina mbili. Aina ya tatu ni ufunge siku ya 10 na ya 11, yani yaumun baadahu, ufunge ile siku ya Ashura na ufunge siku baada yake. Na aina ya mwisho na ya nne ni kufunga siku moja peke yake ambayo ni siku ya 10, ambayo ndiyo hiyo yaumu Ashura. Siku hii ndugu zangu ni siku bora ya mtu kujikurubisha kwa Allah, kama utafunga, kama ni kuswali, kama ni kutoa sadaka, kama ni kusoma Qur'ani na kumuomba Allah Azza wa Jalla.
Isipokuwa kuna baadhi ya watu wanauliza, je, kuna dua gani tuombe siku hii? Twasema hakukupokelewa dua maalum kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuombwa kwenye siku kama hii. Ni ibada unaweza kuifanya, dua unaweza kuomba siku zozote, sadaka unaweza kutoa, na kwa kuwa ni katika siku tukufu unaweza kufanya ibada